Wa Sunna. Tunachotaka wazazi, watoto wote waliokuwa hapa, nendeni mkajifunze jinsi ya watoto watakavyokuwa kama hawa wengine. Popote pale watakapokuwa, wasome waende wapi, wasisahau dini yao, waitambue dini yao. Sasa kwa hiyo kinachofuata, hawa watoto mnayewaona, tukiwapatia dini wataishi hali ya kuwa ni Waislamu. Inabidi hawa watoto wapewe itikadi ya dini, wapewe aqida sahihi, ili muwatambue na muwaelewe. Kesho japokuwa watapigana na dunia, lakini roho zao ziwe zimesimama sawasawa katika imara ya dini. Tungeliomba mwalimu, naomba zile karatasi za aqida na sira ili muwasikilize watoto wenu katika masuala na majibu ambayo watakayoyatoa kwa kuweza kuwafahamu na kuwaelewa. Zote. Sisi ni wanani?
Waislam, Uislam, Uislam ni wandugu, ni wandugu.
Kabila yetu, dini yetu, Waislamu wote, Waislamu wote. Allah ni nani?
Allah ni yule aliyeniumba na akanikadiria riziki yangu na maisha yangu, na akaumba mbingu saba na ardhi na vyote vinavyopatikana mbinguni na ardhini, na akavikadiria mwanzo wavyo na mwisho wavyo.
Ni nini maana ya ibada?
Ibada ni jina la ujumla na kila anachokipenda Allah na anakielezea miongoni mwa maneno na matendo ya wazi au ya siri, mfano swala, sadaka, hofu, utarati na mapenzi.
Kwa nini Allah ametuumba?
Allah ametuumba ili tumwabudu, na dalili ni kauli yake aliyetokoka, na sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu, na sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe.
Sisi ni wanani?
Waislamu,
Uislamu ni nini?
Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah.
Utaingiaje ndani ya Uislamu?
Utaingia ndani ya Uislamu kwa kutoa shahada mbili. Moja, ashhadu an la ilaha illa Allah. Mbili, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nini maana ya shahada?
Shahada ni kutamka kwa ulimi na kukubali kwa moyo.
Nini maana ya la ilaha illa Allah?
Maana yake hakuna wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, yeye mmoja wa pekee asiyekuwa na mshirika.
Nini maana ya Muhammadur Rasulullah?
Maana yake ni kumtii kwa yale aliyoamrisha na kumsadikisha kwa yale aliyoyasema na kujiepusha na yale aliyoyakemea na akayakataza. Na asiabudiwe Allah isipokuwa kwa sheria zake na kumfanya kuwa mwalimu wa kila kitu.
Ngazi za Uislamu ni ngapi?
Ngazi za Uislamu ni tatu. Ya kwanza, Uislamu, uaminifu, wema.
Nguzo za imani ni ngapi?
Nguzo za imani ni sita. Ya kwanza, kumwamini Allah. Ya pili, kuamini malaika zake. Ya tatu, kuamini vitabu vyake. Ya nne, kuamini mitume wake. Ya tano, kuamini siku ya mwisho. Ya sita, kuamini makadara, heri yake na shari yake.
Nini maana ya imani kisheria?
Imani kisheria ni kuitakidi na kukubali moyoni kuwa Allah yupo na kutamka kwa ulimi na kutenda amri zake kwa vitendo na kwa kutii na kufuata.
Nini maana ya kumuamini Allah?
Ni kuamini kuwa Allah yupo, mwenye kusifiwa na kila sifa za ukamilifu na mwenye kutakasika na kila upungufu na mwenye kumiliki mbingu na ardhi na viliomo, na yeye Allah ni mmoja wa pekee mwenye kutegemewa na kila kitu, ambaye hakuzaa wala kuzaliwa wala hafanani na kitu chochote kiliomo mbinguni na ardhini. Soma Suratul Ikhlas mwanzo hadi Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwa Allahu ahad, sema Allah ni mmoja wa pekee. Allahu samad, Allah mwenye kutegemewa na kila kitu. Lam yalid wa lam yulad, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Wala yakun lahu kufuwan ahad, wala hafanani na kitu chochote kiliomo mbinguni na ardhini.
Allah yuko wapi?
Allah yuko mbinguni na yuko pamoja na sisi kwa elimu yake hapa ardhini.
Ulimjuaje Allah?
Nilimjua Allah kwa alama zake.
Allah anatuona na anatusikia.
Ndiyo, Allah anatuona na anatusikia popote pale, tukiwa ardhini wala mbinguni, usiku na mchana, hata tukijificha chini ya ardhi, anatuona na anatusikia.
Nini maana ya kuamini vitabu?
Ni kuamini kuwa Allah aliteremsha vitabu vyake kwa mitume wake ili vije kuwa katiba na mwongozo wa waja wake na viwaelekeze katika maisha yao ya hapa duniani na kaburini na akhera. Vitabu vikubwa ni vinne: Taurati, Injili, Zaburi, Qurani.
Viliteremshwa kwa mitume gani?
Taurati iliteremshwa kwa Nabii Musa alayhi salam. Injili iliteremshwa kwa Nabii Isa alayhi salam. Zaburi iliteremshwa kwa Nabii Daudi alayhi salam. Qurani iliteremshwa kwa mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Qur'ani ni nini?
Qurani ni maneno ya Allah aliyoyazungumza kwa uhakika na akayasikia Jibril kwa Allah na akayateremsha kwa mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Pepo ipo?
Ndiyo, pepo ipo kwa watu wema waliotenda wema duniani.
Moto upo?
Ndiyo, moto upo kwa watu waovu waliotenda maovu duniani.
Adhabu kaburini zipo?
Ndiyo, adhabu kaburini zipo kwa ushahidi wa Qur'ani na Sunna, baada ya kuulizwa na malaika. Kwa wale watakaoshinda kujibu maswala yao wataanza kupata adhabu hapo hapo kaburini, na wale watakaojibu maswala yao vizuri wataanza kupata neema za peponi hadi kusimama kiyama.
Yule
Mpenda mpenda Bwana wetu Muhammad, Allah ya Allah, huyo asiyempenda mpenda Bwana wetu Muhammad, ya Allah ya Allah, ataingia motoni, ataingia motoni hadi analalamika, ya Allah ya Allah.
Muhammadu ni nani?
Muhammad ni mtume wa Allah kwa watu wote na ni wa mwisho wa manabii na mitume. Anekuja analeta mafunzo ya dini ya Uislamu.
Uislamu ambao Allah hatapokea siku ya Kiyama. Dini yoyote isipokuwa hiyo, na ni Mwarabu Mkorashi, na inaungana na saba yake hadi kwa Ismaili mtoto wa Ibrahim.
Hali ya Waarabu kabla ya Uislamu.
Kabla ya Uislamu, Waarabu walikuwa washirikina, wakiabudu masanamu na wakiyatakasa na kutakidi kwamba yanadhuru na yananufaisha, na walikuwa na tabia ya kuwaua watoto wao kwa kuchelea ufukara na njaa, na walikuwa na tabia pia ya kuwazika watoto wanawake wakiwa hai kwa kuogopa aibu, na walikuwa wakichukiana wao kwa wao na wakihasimiana wao kwa wao na wakipigana wao kwa wao kwa sababu dhaifu zisizofaa wala kueleweka kwa wenye akili. Kwa ufupi, walikuwa katika ujinga usiosemeka wala kueleweka.
Muhammad amezaliwa wapi?
Muhammad amezaliwa Maka alfajiri ya Jumatatu tarehe 12 mfungo 6 mwaka wa Matembo.
Mwaka wa Matembo ni mwaka gani?
Ni mwaka ambao mfalme wa Habasha wakati huo alitaka kuvunja Al-Kaaba. Allah akamwangamiza yeye na tembo zake zote kwa kumletea maaskari wa ndege kutoka angani. Soma Suratul Fil mwanzo hadi mwisho. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Je, hukuona jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye tembo? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Je, hakuvifanya vitimbi vyao ni vyenye kupotea bure? Wa arsala alaihim tayran ababil, na akawateremshia ndege Makundi, tarmihim bihijaratin min sijil, wakiwatupia mawe ya udongo kutoka motoni. Fajaalahum kaasfin maakul, na akawafanya kama majani yaliyoliwaliwa na yakatapikwa. Na huyo ndiyo mwaka aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama.